HIGUAIN Media, burudani kwa wote.
Bana, mambo vipi? Niite J4G 255. Bana, siku ya leo kama nilivyokuambia natembelea mashabiki baada ya kutoka upande mmoja kule kwa watani naingia mtaa wa kati ambao wanakuwa wanazungukwa na timu ya nyuki, lakini wanakuwa hawanati kwa sababu asali yote inakaa upande wa pili huku. Subiri uweze kusikia maneno mazuri kutoka kwa mashabiki sugu kwa timu ya SD Sport ambao wanakuwa wanafanya vizuri. Mechi yao ya kwanza hawajapoteza, wamegawa sare 1-1 dhidi ya Young Boys. Mechi yao ya pili wamekutana na timu ya watani wa jadi, wanakuwa wanajiita hivyo. Subiri tusikie maneno yao mashabiki tuweze kujua mengi zaidi na shamra shamra ambao wako nazo kwa siku ya kesho. Kesho bwana, uwanja wa siku patawaka moto bwana, baki hapo hapo. Hii ni HIGUAIN Media na kuletea matangazo moja kwa moja kutoka kambini ya Nyarugusu. Mimi ni J4G. Inakuwaje kaka?
Fresh unyama.
Mzima? Ewa, tuambie siku ya kesho itakuwaje kwako?
Kesho ni mwendo wa kuchinja chinja. Yeah.
Na ukitathmini kwanza rekodi ya haraka haraka ya rekodi ya timu zote mbili hizi hapa dhidi ya AB3 na SD, ni mechi ngapi wameshacheza na wamesha draw ngapi na washafungwa ngapi au wameshapoteza ngapi nyinyi?
Sisi kwa AB3 tumeshapoteza mechi tatu kwa sasa. Ila droni sikumbuki. Yeah.
Kwa hiyo utarajie nini baada ya wewe kufuata rekodi yako ya haraka haraka? Nasema kuwa mechi tatu umeshapoteza. Tarajie nini hiyo siku ya kesho?
Kesho ni ubaya ubwela. Maana mazoea na tabu. Kesho tumekuja na kitu kipya. Ni kuchinja nyuki na kula na asali.
Unachinja nyuki na kula na asali.
Na kula na asali.
Haya bana. Sasa kaka anasema kuwa kesho ni kuchinja nyuki na kula asali. Wewe kaa hapo vizuri. Wamesema kuwa tumeweka akaunti nzima ya pesa kwa manager au shabiki sugu wa SD ambaye yuko Marekani ametoa, amesema kuwa lazima ushindi upatikane. Vipi kwa washabiki yule, mkipoteza mechi ya kesho itakuwaje kabisa?
Kutokana kwanza na udhamini. SD Sport Bana Ngunda inatoka SD Sport Bana Ngunda nguvu moja. Kutokana na udhamini, tuna udhamini mkubwa sana. Udhamini umeanza kwanza kwenye kijiji chetu. Alafu tuna Jairuti anaitwa Aqua Doto, Echaldo Wea. Hao ndio wadhamini hawa wanatosha kuchukua kombe.
Wawili Sawa, wadhamini wapo na wametoa hela ndefu sana. Vipi kuhusiana na kikosi cha ambacho mnaaminia kwa sasa hivi ambacho ni kile kile ambacho tuliona kwenye mechi ya Young Boys, au kuna usajili mwingine ambao mmesajili baada ya kukutana na watani wa jadi?
Kwa sababu sisi tumejiamini, hatukuongeza mtu yoyote, kikosi ni kile kile. Yeah.
Lakini ndugu zenu baada ya kupigwa misumari miwili na timu pinzani Manakali, walipigwa misumari miwili mechi ya kwanza na wakaamua kuongeza kikosi kikubwa sana kwa ajili ya mechi yenu. Wanasema kuwa hawakubali kupoteza, lakini nyie hamjasajili wengine, ni wale wale. Tarajie nini kwenye mechi?
Kwa maana siku nyingi sana AB tulikuwa ikitufunga funga, inatudai rekodi ya mechi tatu. Kwa sasa tumejipanga vizuri sana, hatuna haja ya kusajili wachezaji wengine tena. Maana tumejiamini. Tunasubiri siku ya kesho tu tuonyeshe kazi.
Haya bana, nitarudi kwako dada, soya kidogo.
Yeah, tupo serious na kazi yetu. Yeah.
Mambo kwa majina?
Oh, Tuma.
Da Fatuma, tuambie, wanakuwa wanasema kuwa SD mnakuwa hamna mapisikali, ndio maana vibe inakuwa ndogo kwa mashabiki uwanjani, mnakuwa poteza pointi tatu muhimu. Hebu waambie kwanza mashabiki ambao wanakuwa na maneno kama na hayo, ni kweli au inakuwa na uongo?
Ni uongo.
Pisikali wapo.
Fiskali wapo, tupo, tunajiamini. Yeah. Kwa hiyo wakiongea hivyo wanatupunguzia, hawatuongezei.
Pisikali wa SD Sport, tuambie mmeandaa vibe gani kesho?
Kuna vibe nyingi sana tu, sijui nielezee vipi. Yeah.
Lakini hamtakwenda kutoa machozi kama kawaida yenu?
Hakuna,
Wewe kama wewe, kesho ikafika hatua mkapigwa mkapoteza mechi ya pointi tatu muhimu ikawa kwenda kwa majirani, unafanyeje mama?
hatuwezi, hatuwezi kupoteza.
Au mwezi? Utabiri wako ni bao ngapi?
Mbili, tukifeli sana moja.
Mbili. Mimi naona kama itakuwa draw kwa sababu wenyewe wanasema mbili, mkifeli sana moja, naona wanasema mbili, mkifeli sana moja. Si draw hiyo?
Ah ah, hapana.
Mechi ya mwisho mlitoka draw mkaenda kwenye hatua ya mapena mkawa mmebaki. Hebu tuambie hii hapa, mkitoka draw si mtakuwa mnaaga mashindano kweli moja kwa moja?
Hapana, tunaendeleza.
Bali naendeleza.
Yeah.
Nitarudi kwako. Kaka mkubwa, hebu tuambie ni mchezaji gani ambao unaamini akikosa kwenye timu yako hii hapa pointi tatu muhimu unakuwa unapoteza?
Kwenye timu yangu ya SD Sport ya wapo wengi wote. Ya wote kabisa. Yaani kupoteza wote hapo nitakuwa sina uhakika.
Mchezaji gani ambao unatamani mechi ya kesho aumwe asicheze kwenye timu ya majirani wale, tunawaita wanani wale tena?
Wanaitwa AB3.
Wao, kumbe unawajua.
Hawasenge sana hao jamaa. Yaani pale sitamani vyero yote ule aumwe. Nataka wote wawe nguvu ili wakule kichapo sawa sawa kabisa. Hatutaki kusema fulani hayupo. Tunataka wote waenee. Maana moto ni mkali.
Wanasema kuwa Deza yupo na mtu ambaye anawasumbuaga sana kudaka mikwaju ya penalty yenu. Wewe kama wewe unawaambiaje?
AB3 kwa mechi nyingi sana tunaenda kwenye mikwaju ya penalty. Sasa hii hakuna cha penalty. Yaani ni dakika 90 tu. Yeah. Kwa hiyo Adiza ni kama vile mbuzi mbuzi tu.
Bao ngapi?
Hana chochote.
Bao mbili. Sasa hapo kuna upinzani mdogo. Nyinyi mnasema bao mbili, wenyewe wanasema bao mbili. Mimi naona kama mechi tumeshaimaliza tayari.
Bado mechi haijaisha hiyo. Ni bao mbili tu kama kawaida.
Wenyewe mbili na nyewe mbili.
Eh, hizo hizo mbili.
Inakuwa draw hiyo tayari.
Yaani zinawageukia wenyewe sasa hizo mbili.
Zinageukia wenyewe.
Eh.
Bana, kesho itakuwa ni kata rashoka kwenye uwanja wa school. Timu ya Nyuki wanakuambia kuwa ni bao mbili na watani wao wazee wa kubandika na kubandua wanaga maneno mengi sana, wanachukua kombe wakati muhimu, wanakuambia bao mbili. Nikitathmini hapo haraka haraka, utabiri wa mashabiki ni mbili pande zote mbili, ila mwamuzi mkuu atakuwa dakika 90 na mwamuzi wa kati kipenga cha moto, hatujua atakuwa nani ndiye atakayeamua nani mshindi kwa siku ya kesho. Dada, neno moja kwa timu pinzani ambao wanakuwa wanajiandaa sana kwa ajili yenu.
Sina neno ila tu warambulie kichapo. Kesho ni kichapo kwenda mbele.
Kwa hiyo kesho hawafurukuti?
Hakuna.
Lakini zaidi mnakuwa na furukuta nyinyi.
Hakuna. Kesho ni kichapo.
Mazoea Ila kesho
yana taabu. wanakula chao.
Ah, sawa. Kaka, labda neno moja kwa mashabiki pinzani ambao wanakuwa wanajigamba sana na kusema kuwa lazima mtapoteza mechi.
Kesho wajiandae kulia.
Kesho wajiandae?
Wajiandae kulia kesho.
Hakuna vibe.
Maana kesho ni kichapo mwanzo mwisho. Wajiandae kulia AB3.
Alafu pazuri pale ukipigwa unaenda kuoga.
Eh, hakuna namna. Lakini AB3 kesho jiandae kulia kabisa.
Bana, mimi ni J4G, hapa ni HIGUAIN Media. Nimeshaongea na mashabiki sugu wa SD Sport, wanakuambia kuwa kesho Nyuki wajiandae abe, kwa sababu ni kichapo, mazoea yana tabu, ndio kauli ambao wanakuja nao msimu huu, na wanasema kuwa bana, kaa chonjo, dakika 90 zitaamua, lakini bao mbili ni za kwao, zile ambao wametabiri wenyewe utawarudia wenyewe, lakini hapa ni mwamba, hapatikisiki bao au nyavu yoyote ile. Bana, tuambie, baada ya kupiga timu pinzani, timu gani ambayo unatamani au unaomba wewe kama shabiki muweze kukutana nao mbele ya safari?
Kwenye hatua ya 16 bora? Naitamani sana Bilombe.
Bilombe?
Eh. Kwa maana yetu tunaitwanga muda wote. Yaani naitamani sana tena ije tena.
Haya bana.
Yeah.
Wanasema kuwa wanatamani Bilombe waweze kukutana. Kwa hiyo Bilombe jiandae, mechi ijayo tutakuja Mungu akisaidia njiani hata fainali huko mtakutana huko tuweze kujua nani bingwa zaidi. Bana, asante kwa muda wako, tukutane muda mwingine. Mimi ni J4G, hapa ni HIGUAIN Media. Ciao.
HIGUAIN Media, burudani kwa wote.